Na wenzako ya kwamba mlikuwa mmelala, lakini msiogope, bado Roho Mtakatifu anaweza kuturejea tena. Ehe.
Maana walio pamoja nasi
Sikia, walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao.
ni wengi walio pamoja
Ehe.
Elisha akaomba akasema, E Bwana.
Elisha akaomba akasema, Tulia hapo sasa. Ona, Elisha ameshagundua huyu mtu aliye naye hana macho ya nini? Hivi. Ndio maana anamwambia hivi mtumishi wake ya kwamba, E Bwana, mfumbue. Mfumbue nini?
Macho.
Mfumbue nini?
Macho.
Sio macho, maana kumbuka alitoka asubuhi akaona jeshi, si ndio hivyo? Huyu ana macho, hana macho? Lakini hana macho ya nini? Ya kiroho. Ndio maana anasema mfungue macho. Ni wiki ya kufumbuliwa macho yetu ya kiroho. Naongea mtu ananielewa? Anasema mfungue macho apate kuona. Ndio.
Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona.
Ndio.
Bwana akamfumbua macho yule mtumishi.
Ehe.
Naye akaona.
Ehe.
Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
Ehe.
Na walipomteremkia Elisha akamwomba Bwana akasema, uwapige.
Haleluya. Haleluya.
Na kusihi.
Asante mwanangu, kae. Sasa Mungu anamtumia mtu mwenye macho ya kiroho Elisha. Wakati yule mtumishi wake anaona jeshi, anaona kupigwa, anaona kushindwa, lakini mtumishi wa Mungu aliye na macho ya kiroho anasema usiogope, walio upande wetu ni wengi sana na wanaweza kufanya vitu vikubwa kuliko ambavyo unavyowaona. Ninatamani Bwana akurejeshe macho ya kiroho uone tofauti na unavyoona, na ukiwa na macho ya kiroho utaona tofauti na wenzako. Hapo wanaonielewa ni wachache, wameongezeka wamekuwa 10. Nasema ukiwa na macho ya kiroho utaona tofauti na wengine. Nami nasema ona tofauti kamina. Nasema ona tofauti na wengine katika jina la Yesu aliye na. Akaumaliza mchezo ndani ya sekunde chache. Ukisoma hiyo habari, akawapiga upofu akawapeleka mpaka mikononi mwa adui hao. Kuna mtu naongea na wewe, Mungu anataka kuinue ukasaidia kanisani kwako. Sijajua kama hiyo amina ndio unaitikiaga amina. Nasema Mungu anakutuma ukaleta uamsho kanisani kwako. Unaangalia pale kanisani kwako wana series ambavyo wamepotea. Hakuna. Bwana akakutumia wewe. Peleka macho ya kiroho ili nao waone. Bwana akutumie wewe. Sasa dhara la pili ambalo unalipata ukimpoteza Roho Mtakatifu. Dhara la ngapi? La pili unalopata ukimpoteza Roho Mtakatifu, unapoteza fadhili za Bwana. Dhara la pili unaolipata ukimpoteza Roho Mtakatifu, fadhili za Bwana zinaondoka maishani mwako. Fadhili za Bwana zinaondoka maishani mwako. Narudia tena. Dhara la pili unalopata ukimpoteza Roho Mtakatifu, unaondokewa na fadhili za Mungu juu ya maisha yako. Utasoma katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 14 na 15. Samueli wa pili sura ya 7 14 na 15. Msomaji wangu utanisomea ndipo niendelee. Samueli wa pili 7 14 15. Sasa ni vizuri tukajua tunapoongea juu ya fadhili. Napenda sana asili. Ni mimi nimesoma Kiebrania. Asili ya neno hili fadhili, fadhili Kiebrania linaitwa Hesed. Hesed, H E S E D, Hesed. H E S E D, Hesed. Sasa ili maana ya hii neno Hesed au maana ya hili neno fadhili, tafsiri hii unapojaribu kutafuta maneno ya Kiswahili unakosa. Nina maana kubwa sana. Huwezi ukalieleza kwa maneno ambayo ukasema kwamba linajitosheleza, lakini ni kwamba upendo thabiti wa Mungu unaondoka ndani mwako. Rehema za Mungu zinakuondoka. Wema wa Mungu unaondoka ndani mwako. Yaani unapompoteza Roho Mtakatifu Ule wema wake, ule upendo wake, zile rehema zake zinaondoka ndani ya maisha yako. Kwa unakuwa mtupu, hauna kitu tena. Wewe yani uelewi ya kwamba, yani ukiwa kanisani huelewi kama nguvu ya Mungu ilikuwepo au haikuwepo. Na unaanza kujiona ni duni, yani huna nguvu tena. Ndio maana tuko hapa katika wiki hii ili turejeshewe fadhili za Bwana. Haleluya. Sasa soma hilo andiko.
Mwanangu akitenda maovu nitamwadhibu kwa fimbo ya binadamu na kwa mapigo ya wanadamu, lakini fadhili zangu
Lakini fadhili zangu hear me and hear me well.
hazitamuondoka.
Lakini fadhili zangu
Hazitamuondoka
hazitamuondoka.
kama vile nilivyomuondolea Sauli.
Unasikia hiyo sasa? Mungu baada ya kumwona Sauli ametoka nje ya uwepo wa Mungu. Si mnafahamu Sauli alitoka nje ya uwepo wa Mungu? Kilichotolewa pale, aliondolewa fadhili za nani? Za Mungu. Yaani hana ulinzi tena. Kwa namna nyingine, unapotoka nje ya nguvu ya Roho Mtakatifu huna ulinzi wa Mungu tena, unatembea peke yako, huna kiongozi. Kwa zile fadhili za Mungu zilizokuwa zimeondoka, tunatamani ziturejee tena katika jina la Yesu aliye hai. I wish ningeongea na watu wananielewa. Nasema fadhili za Bwana zikurejee tena katika jina la Yesu aliye hai. Hivi mnanielewa? Wangapi wananielewa? Kumbuka nikwambie hivi, rehema za Mungu, furaha ya Mungu inaondoka juu yako. Na anasema mtu aliondokewa na fadhili za Bwana anapoteza amani. Ndio maana unapoona amani imetoka, tayari nguvu ya Mungu haipo kwako. Kuna mtu anaongea naye? Amani inatoka, furaha. Nimekwambia Daudi baada ya kugundua ya kwamba fadhili za Bwana zimeondoka, ndio pale mmetunga na wimbo ule ambao mnaimba kila siku. Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona nini? Nijaze, urejeshe furaha ya nini? Ya wokovu. Ina maana ile furaha unapokuwa katika uwepo wa Mungu, unapokuwa katika nguvu ya Roho Mtakatifu, uwepo wa Mungu ukiwa juu yako, furaha unaiona. Asante, unaitika amina. Amani unaiona, fadhili unaziona. Daudi huyu Sauli alipoondoka, na mtu yeyote aliondokewa na fadhili za Bwana, siku zote roho ya uuaji inaingia ndani mwake. Yuko mtu anaongea naye? Mnakumbuka Sauli baada ya kuondokewa na fadhili za Bwana, mwamba akaanza kumtafuta Daudi. Mnakumbuka? Ile roho mbaya inaingia ndani mwako. Mtu yeyote akishapoteza nguvu ya Roho Mtakatifu, ndio maana anaweza akiingia kwenye dhambi, kama ameingia kwenye dhambi ya uzinzi, anafanya hata ogopi tena, maana hana ile covering ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Jamani, sisi tumewaona watu na wanakuwa wabishi, kiwaambia kaambia hivi, nilikuwepo kanisani kabla ya wewe na yajua hamna kitu. Ni kwamba ule uwepo wa Mungu umeondoka, zile fadhili za Mungu zimeondoka. Ni wangapi asubuhi ya leo natamani warejewe na, ni wangapi natamani warejewe na fadhili za Bwana? Na utakaporejeshewa fadhili za Bwana, ile furaha ya Roho Mtakatifu itarejea. Unaanza kuona furaha, unaanza kuona amani, unaanza kuona ushindi, unaanza kuona kusogea mbele, unaanza kuona kutembea kwa ujasiri, unaanza kuona Bwana yuko upande wako, unaanza kuona furaha ya wokovu, maana furaha ilikuwa imepotea. Na ni maombi yangu urejeshewe furaha ya wokovu, urejeshewe ile furaha iliyopotea kwa jina la Yesu. Najua ulikata tamaa, najua fadhili ziliondoka, unarejeshewa tena kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa furaha ya Bwana uliye tayari, rejeshewa furaha ya Bwana, rejeshewa iwe kwako. Natamani nirejeshewe, natamani nirejeshewe. Akasema nijaze Roho Mtakatifu, unirejeshe furaha ya wokovu, nirejeshe. Kuna vitu kwenye maisha yetu vijana vimepotea. Ulivyookoka sivyo ulivyo. Na hata wewe hatuhitaji tukatafute mganga ili aanze kupeleleza maisha yako. You know yourself.
You know very well your life. Na unajua kabisa, na hivi ninavyohubiri unasema Baba, nafanya maamuzi. Na hivi sikuwa hivi. Nafahamu wakati tulipokoka tulikuwa, yani unaona kila kitu ambacho unaona kiko kinyume, you feel bad. Hata kanisani kuchelewa unajisikia vibaya, hata usipofanya huduma unajisikia vibaya. Lakini siku hizi uchelewe usichelewe, wala usikii kitu chochote. Uende zoezi usiende, wala usikii kitu chochote. Bwana amenituma kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema urejeshewe kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema ulia leo, nasema pokea kurejeshewa, pokea kurejeshewa. Nisikia amina kubwa. Nasema pokea kurejeshewa kwa jina la Yesu aliye hai. Na mtu mmoja mwenye mwili aseme fire.
Sio ni mitume, sio hawafundishi vizuri, lakini angalia Wakristo wao pamoja na kutokuelewa wanachofundisha, hata wanavyopokea injili. Wakati injili ame fire, you don't know yourself. Yaani hakuna kitu kinachokupa. Unasikia, sikiliza, injili ni ya kuifurahia. You feel joy inside of your heart. Unasema hivi, injili ni ya kuifurahia. Fire. Yaani wote ni mabosi. Sikiliza, hakuna bosi nyumbani mwa Bwana.
Bosi ni mmoja, ni Roho Mtakatifu aliye hai.
Are we together? Ninachukia watu ambao bado hatujajielewa. Nyumbani mwa Bwana tumekuja. Kuna mmoja ameimba wimbo anasema I'm nothing before him. I'm nothing before God. I'm nothing. Mimi si chochote. Nimewaambia rafiki zenu kanisani wasomi, na wasomi pale kanisani, muulize huyo. Nikamwambia hivi, degree zenu ziacheni mlangoni. Mnapoingia nyumbani mwa Bwana, mwambie Bwana, nimekuja kama nilivyo sasa.
Nakuhitaji wewe kama ulivyo. Nataka nikutane na wewe. Nataka nihudumiwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu akutendee.
Lakini ukianza kuona nimekuja na gari, come with the car. Kwa hiyo unajua, nisikilize, utakuja na makeup yako, utatoka na makeup yako. Utakuja na hizo vanja, utarudi kama ulivyo. Nisikilize, ukishafika nyumbani, mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu.
Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu.
Hebu imba tuone. Nakwambia kuna kiu ndani mpaka unafurahi. Alafu akaenda ukasikia Yesu. Oh, oh my God, my Lord, my God, I give you praise. Yeah. My God, my Lord. Hivi mpiga keyboard wa hapa yuko wapi? Hayupo. Kanikimbia, takutana naye. Mimi si It's true. Siwezi kufanya chochote bila Yahweh. Maisha yangu naishi kwa sababu ya Yahweh. I'm living because of him. Ukishafika mahali hapo mwanangu, kuna vitu nisikilize, mtoto wa kike hautachumbiwa kwa sababu umepaka zile nilizokuwa nakwambia jana. Na nikwambia jana, wachungaji, watoto wana vituko. Nguvu ya Mungu imeshuka, ameweka makeup. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, oh. Watu wanaanguka chini, watu wanalia, wananena. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Oh, my God. Oh, my God, my God.
Sikia wanasiezi wa Sokomatola, wakati nguvu ya Bwana imeshuka, tunasema tunaanguka, tunaanguka mbele yako, tunaanguka mbele yako. Wewe uwe juu, wewe uwe juu.
Wako wapi vijana leo? Visuruali tu, hamna kitu chochote. Ukiona kati ya vijana utaona hapo mwangalizi atakayejaa kwa roho labda wako wawili, wote tu watu wakisema, oh, unaita Kiingereza kwa Mungu ni babu yako.
Sasa Kiingereza chake kimempiga. Yaani kwanza alipokuwa sekondari alivaa yale wanaovalishwa speak English vya madarasa yote. Hapo anasema, oh, hallelujah, yeah. Of course the Jesus, yeah, of course, yeah. Of course for what? For what? Nisikilize mwanangu, hata kama muiko mchumba wako, achana naye wakati wa muda. Mwambie I need you Lord.
Ninakutaka Bwana na nguvu zako. Wako hapa namtaka Bwana na nguvu zake. Iwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Iwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Iwe juu yako.
Mnampa shida mkurugenzi wenu, mnapigiwa simu na mwangalizi wakati mnafahamu ni kwa ajili ya maisha yenu, ni ustawi wa maisha yenu. Unachokifanya leo kita apply kesho ukiwa mtu mzima. Niko hivi ni leo, ni msingi niliowekewa. Yaani una donate tu. Yaani wewe unasimama siku mbili unaanguka miezi mitatu. Kwani ameniona? Swala sio kukuona. Yuko aonaye silini
kuliko mtu mwingine yeyote. Mimi hata nikisiwa kuona
sina mbingu, labda mbingu ya maboksi. Yuko aliye mwenye mbingu ambaye Mungu amemwadhimisha sana, akamkirimia jina lipitalo
jina majina yote duniani na mbinguni, na mtu huyo anaitwa Yesu Kristo aliye hai. Yeye anaona.
Natamani niwe na kizazi cha kwangu kinachonielewa. Wako wapi vizazi ambavyo baada ya sisi watasimama? We need you Lord. We need you Lord. We are hungry. Tuna njaa na Roho Mtakatifu. Tuna njaa. Baba Askofu Mkuu baada ya kuona hivyo akasema ni miaka 13 ya moto wa uamsho. Akasema tumtake Bwana na nguvu zake. Are you serious? Au unaimba wimbo tu umekolea kwamba tunamtaka Bwana na nguvu zake? Are you serious? Umeziona nguvu kweli? Natamani kijana uliohudhuria kambi hili, kama kiko kitu tamanio lako, mwambie I need you Holy Spirit. Mwambie siwezi kutoka kwenye kambi hili kama nilivyo. Na kwenye kipindi hiki tunapokwenda kumuita Roho Mtakatifu, natamani mwambie sitoki kwenye nyumba hii kama hujashuka. Na mwangalizi nimesema ni afadhali tukose vipindi vingine, lakini Roho Mtakatifu ndiyo ngazi, nguzo yetu, ili tuwe salama. Maana pia Roho Mtakatifu hata nikikufundisha mambo ya ujasiriamali hayatakusaidia.
Wako leo wenzenu kwenye ndoa waliolewa kwa mbwembwe, leo wamekaa mlangoni wanataka kutoka, wanataka taraka, na zimejaa. Mnaolewa kwa mbwembwe, mna mashela ni marefu tafikiri kangalo yako huko, unatembea hapo utafikiri malaika. Vinakuja madhabahuni, kumbe vimepiga dhambi. Alafu mwanaume umejipinda na ubiri, unasema hii ndio watakatifu, na kusema we mzee mtakatifu hii tumeshapiga tayari, tumeonjana, unasema takatifu hapa. We vipi wewe? Alafu mmekaa hapo, alafu mimi na alichokiunganisha Mungu. Wanasema mzee, miaka mitatu iliyopita tumeshajiunganisha sisi. Wewe leo. Alafu na mimi na baraka, wakazae watoto, wakafanikiwe. Zile baraka zinageuka kwa sababu ziko madhabahuni. Badala ya baraka nakwambia wakalaniwe, maana wamedanganya kanisa, wamedanganya madhabahu, wakalaniwe, wakapigane. Alafu nyinyi mnaishi kama ni kitu cha baraka. Nisikilize vijana, ni miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake ili aonekane. Itakufaidia nini? Unakuja hapo unatudanganya. Mkifika siku mbili. Na niliwaambia napofundishaga juu ya mahusiano juu ya vijana, nasema hivi, ukianza sex before marriage, 99% walioanza sex before marriage, 99% walioanza kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa huwa hawaoani. Kama na mwanahesabu anza kuandika, nikupe sasa, nikupeleke shule kidogo. 99 wote waliofanya tendo la ndoa before marriage hawajawahi kuoana. Imebaki asilimia ngapi? Maana wengine wanasema hesabu baba wa mkwe. Sasa usikilize, hii itakuingia tu kama baba mkwe. Baba mkwe wa nani? Wa physics. Sikiliza sasa. Haya, imebaki moja. Si tuko sawa? Imebaki nini?
0.5 walioanza sex before marriage, 0. Wanaoana ila wanaachana. Lishike litakusaidia. Na wengine wanaanza kukumbuka, yule ndugu yetu na yule, mpelekee taarifa kwamba hii ngoma ulibuma, ulidanganya madhabahu, alafu umepaka vile nini. Yaani alafu sasa kila kitu tu msaidizi tu. Kamekodoa macho tu. Alafu kumbe kazoefu, alafu wanaenda honeymoon ya wapi? Wameshaendaga siku nyingi, si kazoefu haka. Kalitakiwa kapewe sufuria lipike maharage hapo. 0 point what? Wanaoana wanafanyaje kinachotokea? Wanaachana. Imebaki ngapi? 0.5 iliyobaki. Wanaoana. Wako nyumba hii ila wamegawana vyumba. Alafu akitoka na mchungaji kama una watu sema napenda ndoa hii. Wanavaga sare. Na utafikiri mtu mmoja anasema baba ni kweli. Nakwambia hivi wamegawana vyumba. Heshima. Kwa hiyo tutatoka pamoja. Yaani hiyo ukipata mtu piga. Mimi nikipata huku napiga. Lakini yani kila mtu na vya kwake. Kwa hiyo huyu anapiga huku, anarudi amefuta nani hivi, anakuja kula. Huyu anapiga huku, wanakwenda hivi. Watoto tu wanashangaa. Zamani wakati wanatutafuta sisi walikuwa wanalala kichumba hiki. Hii sasa huyu baba anatokea huku, mama anatokea huku, vipi? Au anafanyia huko guest. Maisha watoto yanaanza kuharibika. Na huwa wachungaji wenu pengine huku Mbeya na mlivyo na aibu wanaogopaga kuambia. Jioni nimeona kipindi nafundisha, navunja mkoba nani hapa. Nipa tu. Nafundisha hao watoto wako kuna aina 10 za zinaa. Na humu ndani wakipona 0.5. Madhara ya kufanya tendo la ndoa before marriage. Nyinyi mnaona kama ni raha tu. Madhara ya kupoteza ubikira wako ni agano kubwa na linakaa daima. Sasa hao kwa wanatoka hapa, wewe unafikiri ndio maana leo hii kanisa baba mchungaji limekuwa hivi, shida ni ndoa. Mpaka ngine hii kama ndoa ndio hivi. Ndio vina donate. Tukiona pia kuna kijana mkubwa mkubwa na mandevu makubwa kama waya mesh, haoi, kuna sehemu na donate. Kwa kidonate wafanye tu hivi. Haleluya, Bwana ni mwema. Bwana ni mwema. Amesha kazi ya mfungo. Vina kazi ya mfungo vinakuja hapa. Shuka Bwana. Kimesha kazi ya mfungo. Mwangalie mwenzako, mwambie ukazi yake mfungo wewe, wewe angalia usoni. Mwambie ukome kuanzia leo. Vina kazi ya mfungo eti. Mimi nawaambia kwa wachungaji. Yaani hao angekuja tena, angekuja huyo mnamsifikiaga sana, anaitwa Sauti. Hii inatufaa sisi, tutapambana nao, tumevuta bangi. Mimi nimekula bangi, sio kuvuta, nimekula bangi. Kula bangi, nakumbuka nimekula bangi. Bangi zina vituko nyie. Unajua unaweza kula bangi ukaona mbingu imeshuka. Unaweza ukatembea kutoka Nzovwe kule umeinama hivi, unaogopa kuigonga. Si watu tunaonaga mitaani wamekula wanakwenda rafiki. Anaiona mbingu imeshuka, kwa anaogopa kifanya ataigonga. Kwa hiyo inabidi afanye hivi. Wewe unafikiri ni style? Hapana, anaogopa kiigonga mtaumia nyie. Piga siku moja kabisa, unaona? Yaani ukifanya hivi, yani zimekubali sasa tukiona hivi. Alafu nyewe wote mnaona kama visisimizi vidogo ambayo naweza nikakanyaga tu hivi. Kwa sasa unaona sasa kwa kuonea huruma nani sisimizi hawa, nikifanya hivi nagonga hii mbingu itateremka. Sasa nifanyeje kwa kuwaonea huruma niteremka sasa? Naweza nikakanyaga hapa mpaka Mwanjelwa. Alafu anasema yule ana vituko, kumbe nakuonea huruma wewe. Nisio nikagonga mbingu. Bangi ni hatari. Siku nyingine tumevuta tukakubaliana, tumeweka kwenye debe. Tuko watu wanne. Tukasema twende, atakayevuta kushinda wenzako, utafikiri mpira, anapewa zawadi. Tukaanza, walichimba shimo la matofali ya kuchoma. Mvua ikawa wakati wa mvua imejaa. Tumevuta mpaka saa 6 hivi, Tulipokuwa karibu, kulikuwa sehemu ya karibu na jamaa mmoja ambaye ndio nyumbani kwao, akasema, oya washikaji, twende tukapige msosi kwanza, maza kapika. Tukaona na akili nzuri, tukaenda. Kumbe zimesha muharibu kichwa. Tumefika pale, ametupa chakula, ameweka, tunakula. Mwamba anaanza kutafuta chakula, kiko dalini. Yuko, washikaji, mbona ameweka dalini chakula? Kiko hapa. Mna tabia mbaya. Jamaa anang'ang'ana kupanda, kiko juu. Kiko hapa. Tunaambia vipi? Sasa mmewekaje juu? Washikaji, hiyo sio nzuri. Tulikula mpaka kikaisha. Tukarudi tena kuvuta. Mmoja tunavuta akasema tu naungua. Akasema tu hivi, alikimbia kaingia kwenye dimbwi ya mpu. Kumbe zimemuunguza. Kuna bangi na bangi. Sasa akawa hivi, anazama ili kujipoza. Akikaa hivi, akiinuka anaungua, anazama. Alifanya zoezi hilo kama nusu saa. Ona ile sekeseke. Nikajua wangapi? Mebaki mmoja. Nikamwambia niliyokuwa naye sasa amebaki. Nikamwambia sasa tutengeneze madaraja, tupitishe masemiteri. Tukachimba bimashimo, hizi chelewa za kufagilia hizi. Unaweka pale, unatafuta sisimizi. Akipita kwenye chelewa unasema semitera langu limepita. Tukawa Wachina ghafla kutengeneza madaraja. Ghafla nikasikia moyoni unakufa. Nilitoka pale mbio, ndio mwanzo na mwisho. Sikuambiwa niache bangi. Alikuwa Mungu. Sasa tumetoka huko na huko tufanye mchezo. Shida ya nyie mmezamu, mnaomba, sijui kemea, na mnajua tunavunja, tunapiga, na kamata shetani, na mbinua ampu. Ni mpira. Kwanza nakucheki wewe mwenyewe ameshakupiga, alafu unasema nampiga. Hivi nampiga aliyekupiga? Kuna mtu anaongea uteswe.
Kwa sababu ya kwanza ya kwa nini ujazwe Roho Mtakatifu
ni kwa sababu Roho Mtakatifu ni asili ya Wapentekoste. Ningelikuwa Tabora mmoja angeitika amina.
Kwa nini ujazwe Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu ni asili yako.
Haujanielewa bado.
Kwa nini ujazwe Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu ni asili ya Wapentekoste, na wewe ni Mpentekoste, hivyo ni lazima ujazwe Roho Mtakatifu.
Mwambie asili yangu ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Sijakusikia, mwambie tena, sema asili yangu ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Sijakusikia, sema asili yangu ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Iwe kwako katika jina la Yesu aliye hai. Mtakatifu, hatuko salama. Kama sisi tumesoma hapa. Wanasema mbembeleze. Kale kasichana kamekubembeleza umeingia chaka. Kale kavulana kamekubembeleza umeingia chaka. Na bahati mbaya unakula waambia, kwani nimemwomba si amenipa mwenyewe hii zawadi? Nisikilize. Nikikupa hii, binti moja aje hapa. Nitoe mfano. Njoo, njoo. Kimbia njoo. Unajua kuna vitu ambavyo amefahamu. Ngoja niwaonyeshe. Unaitwa nani kwanza? Amina. Yaani hivi vitu Bwana asifiwe Amina. Bwana wewe. Unataka kuolewa?
Ndio.
Una akili. Nikimpenda binti, tuko pamoja? Nikimpa hii simu. Wewe kwa akili zako unahisi nimempa nini? Simu. Nataka nikwambie hivi, nimempa zaidi ya simu. Nimempa moyo wangu. Nisikilize vizuri. Si mnapenda kupokea zawadi? Unisikilize vizuri. Wewe kwenye mawazo na akili zako unaona nimempa nini? Huyu sijampa simu, nimempa moyo. Ndio maana akiwa peke yake nyumbani anasumbuka kunifikiria mimi, maana amebeba moyo wa mtu. Kuna mtu hajanielewa bado. Mwangalie usoni mwenzako, ambia ya kuingia usoni. Kwa hapa afanye vituko vyote. Ndio maana sasa hata nikimuudhi akitaka kuniacha, hujasikia nakwambia, yaani mimi mpaka najishangaa.
Kaka, yaani kuna wakati mimi namchukia kweli kwa sababu anachonifanyiaga mimi sikipendi, yani amenichanganya, ameenda tena kwa msichana mwingine. Lakini namwambia simtaki tena. Baada ya siku mbili naserereka tena. Zawadi. Huyu amebeba moyo. Oh my baby. Wewe ni baby una meno 36. Ona. Huyu dada akishika hii simu anaona sura yangu ilivyo nzuri, my handsome boy. Yaani unajua kuna wavulana wengine jamani, hapo kuna hivi umekutana na malaika nini? Sio malaika, umekutana na moyo wangu. Na nakwambia hivi huwa hii nimefanya hapa inakuwa ni agano, inamtesa. Sasa baada ya hapo namwambia njoo nitembelee. Yule atakuja mpaka kwangu chumbani na sifanyi chochote. Wana akili wavulana ili kukuweka weka. Kwani unapotaka kumshika jogoo unalikamata hivyo hivyo tu, unampa kidogo nini? Mahindi au tumchele. Kwa nafika hapa unaona mimi ni mwema. Tunakaa hapo tunapiga story na kusifia. Alafu alivyo na akili mbovu anakwambia unaitwa Amina. Amina, katika kuzunguka kwangu duniani sijawahi kuona binti kama wewe. Anajua Mwanjelwa na anajua Nzovu. Anasema katika kuzunguka kwangu wapi? Duniani. Ameenda wapi? Muwe mnawaulizaga una passport? Utasikia ninazo nyingi nyumbani ziko 5. Anajua ni passport size. Nilimwambia binti yangu moja wa Kigoma nataka hati ya kusafiria, nikamwambia basi nenda kapige, nikamwambia una passport? Akasema niko nazo nyingi kama 10 hivi zilikuwa zimebaki. Nikajua hii kali nayo. Nikamwambia wewe muha, eti ninazo zingine, akaingia ninazo hata hapa. Akajua hizi hapa. Kwa anakuja nyumbani Amina, tunapiga stori na mtetea na chapati, sijui kitimoto anakula Amina, naona ndio amefika. Afu message, katika kuzunguka kwangu duniani. Anafahamu wapi? Kyela hajawahi kufika, Tunduma hajawahi kanisani mlikokutana. Ndio mnielewe, mtaelewa tu hata kama mnaga masikio. Afu na ile kichwa likubwa. Mtu wangu ametembea, ametembea wapi? Si ni wa Mwanjelwa huyo na Sokomatola hapo. Tena kwenye vumbi tu. Unaenda, mnakaa siku 3. Siadari, unaweza kuja kunitembelea. Wewe si umekuwa mjinga? Nakuja. Siku amekuja, hapo hajakupa chochote. Mmekaa tena, baadaye mmemaliza sema surprise. Ndio anachukua surprise. Vitu vidogo hivi, kumbe amejikamua. Vitu vidogo hivi, mtaji wa mtu. Na wajua nyie miaka 30 nimecheza na nyie. Ujana wangu wote umeishia kwa nyie vijana. Na wajua. Kwa sababu mimi nimetoka huko. Nilikuwa mtaalamu. Wewe bado akili si mpumbavu, zinalegea tu, imekuwa kijinga. Sasa unaanza kuendeshwa tu. Unatoka hapo, amekusindikiza. Ambia, ngoja tu nikuache basi uende. Asante, hebu nigeuke. Hebu nimeshindwa. Hivi ndio unaondoka hivi. Ndio siku zinaenda hizo. Juzi alishika mpaka hapa. Mtondogo ameshika hapa, amefika hapa. Kesho atafika wapi? Msijifanye mnielewi. Wameelewa, wewe cheka. Ya tatu anabadilishia gia angani. Gia hapo uko ndani ya 18. Nimepiga piga story. Sasa lile pepo limempanda sasa. Kwanza anakupeleka siku nyingine, akuleti nyumbani, unapelekwa nje. Na wana akili. Ambia agiza chochote. Alafu sasa nyewe si unamuonea huruma. Nakula tu chips mayai. Si ni viazi hivyo? Chips mayai tu. Kumbe ana buku hizi 5 tu. Chips mayai ni shilingi ngapi? 2000. Zimebaki ngapi? Chukua na soda. Unachukua soda. Alafu na wewe unamuuliza, mbona wewe uli? Ah, hivi vya kawaida. Kumbe anapiga mahesabu, hana ya kukupa ya nauli ya bodaboda. Unaondoka sema, anajua akisema uchukue utaita gari. Unasikia, ah, bodaboda samani. Hebu mpeleke udada nyumbani.
Alafu anamlipa hapo hapo. Wewe umeenda unajua bado zimebaki ziko. Kumbe amebeba vibarua ili tu akutafanyaga unywi, unachukua tu soda tu kidogo tu unatoa. Hapo kamjamaa kana kucheki tu, anambia tutaelewana tu hapa mjini. Ili sasa na wewe unaona aibu anakukolea. Kwa hiyo maneno mengi kana kuchanganya. Masaa 8 soda moja hajamaliza. 8 masaa hajamaliza soda. Chips yenyewe kama hutaki na hivyo vijitu tunafanya tu hivi. Wakati nyumbani kwenu ni mroho kuliko wadogo zako wote. Sasa umeondoka ndio mlango, kama yuko tu anarudisha, anachukua funguo, anazipachika. Anaanza sasa, mmeongea mwisho mmekosa maneno. Mnaanza kuangaliana kama makuku yalikuwa yanapigana, sasa mmechoka. Lakini akikuchungulia hivi na wewe unaangalia mnaibana ibana. Nasikia huyu sasa mimi nimeshindwa, sina tunafanyaje, unisaidie. Nisaidie tu mara moja. Unakusaidia wewe ni daktari. Mimi lakini mchungaji Matondo hivi alitukatazaga. Yaani wewe mchungaji Matondo ndo amekataza. Ila wewe nijibuni. Yaani Matondo ndo ila wewe ni basi tu kwa sababu amekataza. Ila wewe ni free. Akisha faulu kukuvua nguo ya ndani, we ni mateka siku zote. Kwa sababu anakupigia sasa. Hapo sasa akupi na chips. Utakuja baadaye. Jamani sasa kwa umeona tuendelee tu hivi hivi. Kwani kuna shida gani? Mimi nahisi kama mimi naogopa mtu. Sasa ni hivi, kama hutaki tuishie hapa. Na wewe ukiangalia ameshakuchezea, mlivyo wajinga. Yaani kumbe nichezee. Wewe kama unataka tuendelee njoo. Ni kama wanielewa watoto wako wanafanya kama hayo ndio sielewe. Naona anza kupiga mahesabu, nimpoteze au nimpelekee? Mwanjelwa Nzove unapeleka kwa bajaji, pa, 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 kwenye bajaji unapeleka. Ukishalala na mwanaume umeshapoteza mwelekeo. Akikwambia uje, haujaja, anakwambia tuishie hapa. Alafu anakutumia na picha ya rafiki yako amempiga tu. Wewe kama hutaki, mimi nimemwona huyu rafiki yako naweza kwenda naye. Inakuuma ikumi?
Inauma.
Basi umeokoka. Huyu kaokoka. Amesema ukweli. Sasa dawa ili tumalizane. Akifika hapo, mimi nimewambia kanisani, hata kama ulikuwa umezidiwa, ndio umeingia ndani, yule jamaa amejisahau, kaacha mlango hapo. Yaani umevua nguo zote kama ulivyozaliwa. Ghafla ukasikia Roho Mtakatifu anasema, dada fulani, beba chupi mkononi, anza mbio. Mbio unakatiza mitaa. Wema, jasiri hilo, jasiri hilo, unapiga mbio kweli kweli. Hapa unadharaulika, liko uchi hilo linakimbia leo. Mbingu kule malaika wanasema, oh, dada Amina huyo shujaa, huyo shujaa, huyo shujaa. Kwani wakikuona wanachukua? Sasa wamebaki tu. Lakini we kaka, kwa kuwa umeamua fanyaga, anafanya peke yake. Nimekupa nini hapo? Umerudia tena, unaona? Sijakupa simu, nimekupa moyo. Haya, sasa ndio nakupa wewe, ndio nimekutolea mfano. Kakatae mioyo ya watu. Nani ananielewa? Haya naongea ni ya ukweli ya uongo? Ndio maana leo hii mnaumia kwa sababu umepoteza. Na nikupe kitu cha mwisho kisha niombe tuongee na Roho Mtakatifu. Iko hivi. Mimi nimewaambia nimesomea mambo ya ushauri. The moment umelala na mwanaume mara moja umezini naye, ni sawa na mtu aliyoko kijijini aliyelima, yani just once unalima ekari 3.5 kwa mikono. Mwangalie mwenzako. Mwambie uliporudia rudia. Wameshazeka tayari. Ni neema tu imewabeba. Aliniambiaga binti yangu moja kwa chuoni akasema, baba, Alipookoka ameingia ofisini, alikuja kuokoka akiwa amelewa, ametoka kuzini, amelewa. Nilienda kufanya campus night chuo kimoja kinaitwa Uhaziri. Sasa kesho amerudi, amekuja ofisini, kabla mumlete kwa sababu alikuwa kama mwehu mwehu. Baadaye akasema, baba asante, nimeteseka kwa miaka mingi. Alikuwa na miaka 23 tu. Akasema, baba, wanaume niliotembea nao wakishikana mikono hivi kwenye mabega hapo, wanatoka Tabora mpaka Dodoma. Tabora mpaka wapi? Akasema wakisimama tu hivi sasa ili wasishikane mikono, inapungua kidogo, Tabora mpaka Singida. Nikamwambia what? Akasema ninaongea ndio maisha yangu. Mimi kwenye maisha yangu. Na alikuwa mtoto wa mzee wa kanisa. Siwezi kulala bila wanaume hawa. Na hawanipi hela, mimi ndo nawapa hela. Alikuwa amechanganya Muha na Mjerumani, mtoto ana hela. Sasa mimi nitamtafuta tu mtu mpaka nilale naye kwa gharama yoyote. Wajua alipoanza kuongea mle ndani, nilikuwa ofisini, nikaanza kutetemeka. Kama umefanya hivi, huyu huyu asiwe na pepo likanipiga hapa. Nikamwambia secretary, hebu ingia ndani. Tumuitie Bwana, tuliitie jina la Bwana. Kuweka mikono, ile dada alikuwa na nguvu za giza sipata kuona. Alipotoka amefunguliwa akasema, baba, nahisi kama ni mwepesi. Na kwa nini leo hii mabinti wengi tukiwaombea mnaangushwa na nguvu za giza? Mmoja kati ya mlango ambao pepo anapitia ni sex. Asa akafunguka, lilia sana. Akaniambia, baba asante, wewe ni babangu, lakini niombee kwa sababu ilikuwa ni maisha, mwili wangu umekuwa used, kwa ni tabia iliyoko ndani mwangu. Alikaa wiki moja akaleta. Kwanza siku hiyo hiyo akanipeleka, tulienda CRDB, alikuwa na milioni 25. Tukaenda NBC, alikuwa na milioni 15. Anasema nimechanganya wabunge hawana hamna mimi. Naweza nikawachanganya watano ndani ya dakika. Alikuwa anatoka Tabora anaenda wakati wa vikao vya bunge, alafu akirudi anakatia walimu, wanamwekea max. Siku moja nimekutana naye niko kwenye basi, huyu huyu hapa. Nilikuwa namfahamu. Umetoka wapi? Yuko na mbunge anapandwa gari. Yule binti alikuwa maisha ya ajabu. Ya ajabu. Lakini baadaye akampenda Mungu. Akakaa wiki moja hakuzini, alitoa sadaka ya shukrani. Mimi wiki moja, Mungu yupo. Wiki moja naona kama ni mambo ya ajabu. Baadaye akapata mchumba, na ni binti ni mzuri, ni half caste. Akamwambia yule kijana, tena ni mchungaji, mpigie mchungaji Lutengano muulize una ubabe? Mwangalizi ungekuwa ungefanyaje? Una ubabe hapa? Yule kijana akasema, mimi nimempenda binti yako mmoja, sasa nikuulize. Nikamwambia, kwani mimi naolewa? Mwambie mwenyewe. Akasema, sasa nikuulize. Nikamwambia mimi sina cha kuongea. Baadaye akanipigia mwenyewe, mwambie yote. Mwambie hivi, mimi tukishikana hivi mpaka wapi? Anaweza. Alikuwa ametoa mimba 21. Mungu anasamee nyie. Ila wewe Mungu, wengine wenye bangi tulikuwa tunavuta tumesamehewa. Alafu wengine mnaenda mbinguni kwa kavulana kamoja tu. Nako kamekupa chips tu, si ukaache. Nikamwambia kijana akasema sikuja kuoa bikra, naoa mke. Nikamwambia hey, jikadirie baba. Wameoana bwana. Leo inavyoongea wana watoto watatu. Sasa nikienda pale kwao, nikishafika tu nakula nikicheka tena, najua unachokicheka. Ananiambia, najua baba, najua unachokicheka. Naambia mimi hamna chochote, umeshaanza. Najua unachokicheka. Najua sana, nasikia moyoni unacheka kitu gani? Yaani mimi mwenyewe nikimuonaga naanzaga za pili. Za pili. Roho Mtakatifu. Ya kwanza tumesema ni asili. Ya pili ni kwa sababu hizo nguvu za Roho Mtakatifu zinatufanya tuwe tofauti na watu wengine. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatufanya kuwa tofauti na watu wengine. Katika kitabu hicho hicho
cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa 7, maandiko yanasema, Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi 7 ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu na nitakuwa kama wanadamu wengine. Kwa nini tujazwe nguvu za Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu nguvu za Roho Mtakatifu zinatufanya tuwe tofauti na watu wengine. Kama hujajazwa Roho Mtakatifu uko hapa, wewe ni kama watu wengine. Lakini utakapojazwa nguvu za Roho Mtakatifu, wewe utakuwa tofauti na watu wengine. Na haya ndiyo maombi yangu kwako, ya kwamba mchana wa leo uwe tofauti na watu wengine, ujazwe hizo nguvu za Roho Mtakatifu na watu wajue wewe sio wa kawaida. Nataka uwe tofauti, napokea kuwa tofauti na watu wengine, tofauti na watu wengine. Wakati Samsoni ana nguvu za Roho Mtakatifu, na ndio maana zilikuwa zinamfanya akate ile minyororo. Alikuwa tofauti na watu wengine. Ninaongea na vijana wa Sokomatola, kuweni tofauti na watu wengine ili mjazwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Binti wa Sokomatola, kuwa tofauti na watu wengine. Ni wangapi wako tayari leo wawe tofauti na watu wengine? Ni wangapi wako tayari leo wa Roho Mtakatifu? Nasema pokea hizo nguvu za Roho Mtakatifu zitakazokufanya uwe tofauti. Ananielewa sema amina. Kama unanielewa sema amina. Nasema pokea kuwa tofauti na watu wengine. Pokea kuwa tofauti na binti mwingine. Pokea na wengine kuwa tofauti na wachungaji wengine. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema pokea. Wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Tafuta kijana asiye wa kawaida. Ninamtafuta binti asiye wa kawaida. Yuko wapi aliye tayari kuwa mtu asiye wa kawaida? Na kama ni wewe, nasema pokea. Nasema pokea. Na watu wengine, nasema pokea kuwa tofauti na watu wengine. Nasema pokea kuwa tofauti na vijana wa kiume wengine. Nasema pokea kuwa tofauti na mabinti wengine. Pokea. Ay, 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 ay. Kawaida. Naongea na binti anayejielewa, anasema sio kawaida. Oh my God, my Lord. Tukishajazwa ile nguvu ya Roho Mtakatifu, sisi ni wa tofauti, ni wa tofauti, hatufanani na watu wengine. Na ninatafuta binti moja kwenye kongamano hili, na huyo binti ni wewe, ni wewe, ni utayari wako, ni utayari wako. Roho Mtakatifu hashuki kwa sababu naimba. Roho Mtakatifu hashuki, yuko hapa. Yukarabakoria, yukarabakoria, rikarabakaya, yandarabakoria basaya, rekakarabakoria, yandarabaka, yandarabo. Tayari unapokea, unapokea, unapokea ujazo, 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 ujazo. Kuwa wa tofauti, kuwa wa tofauti, kuwa hiyo, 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 hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo, hiyo, haya, haya, hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo, aya, ya, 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 aya, ya, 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 jiachie, ya, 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 unatofautishwa, unatofautishwa, unatofautishwa. Hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu, hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo ya Roho Mtakatifu, ya Roho Mtakatifu, ya Roho Mtakatifu, ya Roho Mtakatifu, ya Roho Mtakatifu. Hiyo nguvu hiyo, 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 hiyo. Nisingekubali, nisingekubali, nisingekubali. Leo ni siku yako, leo ni siku yako, leo ni siku yako, leo ni siku yako. Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu, ni wakati, ni majira yako, ni majira yako. Wana Assemblies, hiyo nguvu hiyo, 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 tayari, tayari juu yako, tayari iko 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 juu yako. Roho Bwana yuko juu yako, Roho Bwana yuko juu yako, Roho Bwana yuko juu yako. Esta wa kidabiki, Esta wa kizazi hichi. Namtafuta Esta wa kidato la Mtakatifu. Rejesha furaha, rejesha furaha ya wokovu wako, ya wokovu wako. Mwambie Roho Mtakatifu, nirejeshe furaha. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Endelea kumwambia Bwana Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, mwambie ni rafiki yangu, mwambie ni rafiki yangu, mwambie ni rafiki yako. Acha machozi ya kutoke, acha kamati kutoke, acha jasho kutoke kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya watu wengine. Anatufanya tuwe tofauti na watu wengine. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anatufanya tuwe tofauti na watu wengine. Unajazwa, anatufanya tuwe tofauti na watu wengine. Ni asili yetu. Roho Mtakatifu ni asili yetu, ni asili yetu. Haya, pokea, pokea kuwa tofauti na watu wengine. Pokea uwe tofauti na watu wengine kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea. Unajazwa, bado ujazo upo, bado ujazo upo. Ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu. Usikubali kunyamaza, usikubali kunyamaza, usikubali kunyamaza, usikubali kunyamaza.
Sekabarakataramandaраbosa. Resakabarakataramandorobo. Resakabarakataramasanda.
Rekepepepe yandarakokokosekete ripapapapa yandarakokosekete yeketerekosaka yandarapepepepe yeketerekesekete yando.
Lebosamborobosikabarra. Rebosoporokoterebo. Resakabarakataya. Resakaborakoterebo. Resakaborima. Rekabosando robosika. Rebosando robosamana. Rakatarama baraka. Rebobobobobobosikabara. Reboborakatarabo. Ramosamborobosimana kataya. Sakabarakoterebosimbaramana. Resakabarakatayaba. Resakaborakatarabo. Resakaborakatarabo. Resakaborakatanabo. Resakaborakatarabosa. Rabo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 saka. Remosamborobosimana kataya.